Baada ya kumtongoza mwanaume na mwanaume kumkataa, mwanadada huyu anabadilika na kuwa mnyama. Picha yetu inaanza katikati ya barabara, Brent akiwa yuko na baba yake, wakiwa wanafurahi, wanacheka, yani wana amani yote ya moyo. Baba akimwambia mwanaye, hakika mwanangu nakupenda sana na nitafanya vitu vingi kwa ajili yako wewe na mamako. Baba bwana akaendelea kufurahi na barabara kwa sababu ilikuwa iko kimya, yani barabara yote ni nyeupe, wanapita wao tu wakiwa wanaelekea nyumbani. Lakini punde mbele yao wanamuona mtu ambaye yuko kifua wazi na damu nyingi zinamtoka. Kwa hiyo kwenye kumkwepa kwepa hivi, dogo anajikuta anashindwa kulicontrol gari vizuri na gari linaenda moja kwa moja kuvaba katika mti. Yani kitu kile ambacho dogo hakukitegemea, yani kupishana kidogo tu na gari inapata ajali na babake anapoteza maisha. Baada ya tukio lile miezi 6 ikapita, na hapa tunakuta Brent yuko shuleni na leo ni siku ya graduation na kila mmoja anatafuta mwenza kwenda kufurahi naye. Huyu hapa ni mswaiba wake anaitwa Jamie. Jamie huyu hapa ni demu wake anaitwa Mia. Hawa wawili ni wapenzi wakubwa, na huyu hapa anaitwa Lola. Lola na huyu hapa pia bidada anaitwa Holly. Lola and Holly wote wame fall love kwa Brent. Sasa Lola alimfuata Brent na kumwambia, bwana naweza leo usiku wa leo nikatoka na wewe, naweza nikapati na wewe. Mchizi akamtolea nje na akamwambia, bwana sikia, mimi nitatoka na Holly. Sasa baada ya kutoka hawa wawili leo wakafurahi pamoja sana, mshidede ndani ya gari, mikamuzika endelea. Na hapa dada Lola anashuhudia tukio zima la hawa machizi wa kila burudani. Lakini mchizi alimwambia, bwana unajua bwana, kumbe Lola muda mwingine alikuwa ananitaka, lakini nimemwambia ukweli kama mimi nipo na wewe kimahusiano. Dada alijisikia furaha sana baada ya kusikia mchizi amemwambia ukweli. Akamwambia kweli hivi kabisa amekutongoza? Ambaye yeah, amenitongoza. Lakini dada hapa alikuta viwembe vile ambao mchini chizi alivaa kama cheni, lakini kutokana na maumivu ya babake na stress nyingi alikuwa anajikatakata. Lakini tangia ile swala limetokea, dogo kabisa hataki kuendesha gari, na dada akawa anakuja santemu anamfuata, santemu anaita taxi, yani hivyo. Hapa wakaagana vizuri, wakamwambia bwana tutatoka. Dada akafurahi sana. Alirudi nyumbani kwao bwana. Huyu mama yake anaitwa Clara. Clara akamkaribisha mwanao, anamwambia sikiliza bwana mdogo, kuna mambo mengine hayatakiwi, inabidi tu mtafute dereva taxi ambaye atakuchukua shuleni na kukupeleka. Usimsumbue mtoto wa watu kwa sababu bado hujaoa. Mama akang'aka kidogo, lakini mama akamwambia mwanangu, inabidi utafute dereva. Dogo akamwambia bi mkubwa, usijali, yule ni mpenzi wangu, hajaniambia kama amechoka. Na kipindi ataponiambia amechoka, basi haina haja, inabidi nitafute dereva. Kuna vitu ambavyo vinamtuliza moyo wake na kumfanya ajisikie comfortable ni huyu mbwa pamoja na hii music kusikiliza. Lakini hapa leo alikuja kupanda panda milima na baadaye kuchoka akatulia tulia hapa akiendelea kupunga punga upepo. Lakini ghafla ajabu tunamwona mtu nyuma akimteka, anakuja na kitambaa kizito anamchukua huyu jamaa na bila kujijua. Mchizi alipapatua sana, hata mbwa alijitahidi kumtetea, lakini huyu jamaa alimteka na kuchukua ile simu ya mchizi na kuitupia mbali na kumburuta taratibu na kuondoka naye. Lakini mama kwenye kupiga piga simu bwana, mwanae simu ashiki, mwanae simu apokei. Akajiuliza, mwanangu una tatizo gani? Kwanza niende kule alipoenda kusema, anapoenda kufanya mazoezi. Mama akaenda kule kaita we kasaka we, lakini hakuna alichokiambua. Mama akabaki moja kwa moja, akaona bora aje hapa kwa udemu wake. Akamwambia vipi mwanangu yuko huko? Lakini bidada kwenye kufungua mlango akamwona mama mkwe kujichekesha chekesha, na hapa akaingia ndani wote na wote wakaanza kupiga simu pamoja, lakini hakuna mtu alopata. Lakini ajabu wanamuona mbwa amerudi akiwa anachechemea, yani anachumbagira mpora mpora. Akasema bwana, ngoja nimpige dadi. Baba yake kwa sababu ni Paulo na yeye Paulo ni askari, akabidi apigiwe. Akaambia bwana, yule boyfriend wangu baba nilikwambia nitakuja kumtambulisha, mama yake ameniambia amemsaka kutwa nzima Hawa wakiwa katika furaha zao, yani Jimmy pamoja na Mia wakiwa wanakula burudani, lakini jambo zito ambalo Lola alilipanga na alimtuma babake Eric.
hajamuona.
Hawa wakiwa wajua wana moja wala mbili, wanacheza wanafurahi, lakini baba Eric na mwanae Lola walikamata miili ya Mia pamoja na Jimmy na wakaichukua moja kwa moja, kwa sababu Lola yeye hataki watu wafurahie, hataki watu wawe na amani, amani anataka nawe yeye tu. Na hata baba yake jinsi alivyomlealea, ukimwangalia shuleni ni binti mmoja mpole, lakini kumbe ni dada mmoja mkatili. Na leo babake alimletea gauni bwana la rangi ya pinki na akamwambia, mwanangu Lola, leo tufurahie na tusherekee kwa sababu ya hawa watu ndio ambao wanakunyima wewe raha. Chukua ile gauni vaa bwana, tuje tuchizike pamoja, tu celebrate pamoja, ili mradi tufurahie mauaji yetu. Na muda wa show Chizi anakuja kuamka, anajikuta yupo katika kiti amefungwa kamba nganganga na yupo katika meza kubwa ya chakula, yani hapa mdao maakuli maakulaji. Lola kwa jicho la taratibu na la upole, na huku tunamuona mama yake ambaye ana macho yake meusi, na huyu baba yake ni Eric. Yani hapa leo wazazi wanataka kushuhudia performance ya mtoto wake na mkwe wao. Yani bidada ukimtaka anakuchukua, usipomtaka anakuchukua. Yani umetaka ndo hivyo hivyo, hujataka ndo hivyo hivyo. Baada ya kumchoma sindano mchizi na alipolewa Bryant, babake Eric anaenda kugonga picha bwana kama familia, na hapo anapata chakula cha usiku. Lakini mama anavyomwangalia kama hayuko sawa, yani kama zezeta, na kweli mtoto anavyomfanyia mama yake mzazi, yani sio fair, yani haipendezi. Na hata Eric analishwa kwamba bwana kula upate nguvu ya kunipiga vitu, yani wewe ni bwana harusi mtarajiwa hapa, au uongo baba? Baba anashabikia, ndio mwanangu, ndio mwanangu, kula kula. Eric anaona aisee, leo nimeingia. Baba anagonga nyundo, anambia bwana wewe ukimuuzi binti yangu ile nitakuua hapa hapa. Basi mchizi ikabidi achukue kidole cha mwanamke na afanye kama namna fulani mambo ya kiutu uzima hivi. Haya, hapa jamaa akitaka nani, lakini hapa kaona isiwe shida bwana. Bidada akataka ile aingie moja kwa moja anyonyekoni, na mchizi akamwambia bwana, hii sehemu salama, babako si uko hapo hapo. Baba akamwambia hakika fanya hapa hapa. Mchizi akaona da, aisee, udhalilishaji mkubwa, inakuwaje bidada nyonyekoni hapa? Bidada alipoanza akaona isiwe shida bwana, mbona unanipa kama ghasia? Basi mchizi ikabidi ajitetee kidogo, ili mradi mambo yanafanyika hapa sio mazuri. Akamtia teke bwana na ile meza ya chakula, na jamaa akaanza kushurubangia mpola mpola na kutoka nje. Lakini hapa akakata kamba, kutokana kamba zile hazikufungwa vizuri, na kile kiwembe chake ama cheni yake ambayo anavaa kifuani ndio ambayo ikamsaidia. Lakini Eric alipotoka kaangalia kulia na kushoto, akajua huyu mtu yuko chini ya gari, akataka kumgonga bwana. Mchizi akapanda juu ya mti moja kwa moja kunusuru maisha yake. Lola akaja ambaye bwana wewe sikiliza, leo ni siku yetu bwana, baba mkwe anaanza kumpopoa mawe, anambia Lola acha nimpige mwenyewe. Basi mchizi Eric anajitetea bwana. Lola anacheka chini kama taila ambaye amechanganyikiwa. Yani yeye muda wote anapenda sana kushuhudia vitu kama hivi. Yani mtu ambaye anapenda matatizo ya kukute ili mradi yeye acheke. Basi mchizi mwenye kupopolewa popolewa bwana, mwisho wa siku jiwe likakubali, likapiga sehemu yake, na hakuchukua muda mchizi pu kwenye gari chini, wakamchukua tena na kumuingiza ndani. Haya sasa hivi sasa wakamfunga barabara, yani taiti kama Yesu yuko msalabani, na kuchukua kisu na kuanza kumgongelea. Yani hakuna tena kukimbia, yani utapokimbia kitu kizito kitakukuta. Mchizi akawa hana jinsi, akawa hana namna, na bidada Lola akachukua daftari kumwonyesha tangia ameanza kufanya mauaji, yani yeye tangia yuko mtoto, mtu yoyote anayemtaka babake huaga anamletea na anaua. Na kuna taarifa nyingi ambazo zishapelekea matangazo mengi katika magazeti hata maredio, na historia zimebakia. Mchizi akajua kumbe mimi si muhanga wa kwanza, bali mimi ni muhanga hata 800 huko. Mchizi anaona sijui kama nitaponyeka hapa. Eliki ndo kwanza linacheka. Yani Eliki ni baba ambao ni mjinga, baba ambao ni mbulula, baba ambaye yani yeye anachotaka mwanae afurahi. Kwa hiyo mwanae mradi afurahi lazima afanye mauaji. Akaonyeshwa, akaambia huyu ni Jimmy, kijana ambaye alikuwa anakumbuka alikuwa anasumbua sana. Na mchizi kweli alipovuta subira ama alipovuta taswira vizuri, akakumbuka huyu Jimmy si ndo yule ambaye alisababisha ajali kwa baba yake. Sasa taarifa nyingi za polisi zikaendelea, na akakumbuka ile tatizo ambalo limetokea siku ile ambayo babake alipoteza maisha. Kumbe alosababisha babake afe ni Jimmy, kwa sababu alimkwepa Jimmy na kupelekea kifo cha babake mzazi. Basi baada ya hapa bwana kula kula, bibi dada akachukua uma akamwambia uma, inabidi nichore kifua chako chote na nitakumwagia na chumvi. Basi kweli walimchora chora vibaya, yani hao watu ni wakatili sana. Dada alimchora bonge la kopa ndani ya kifua chake, akamwambia wewe uko unalinga wewe, I love you so much, yani ile love so much, akaandika jina lake akaeka na jina la mchizi. Mwisho wa siku akachukua chumvi akaanza kumwagia, na yeye mwenzie akipiga kelele, kwake yeye ni furaha kubwa sana zaidi ya sana. Yani hawa watu ni wakatili, hawa watu ni wanyama, hawa watu si watu wa kawaida. Dada akaona bora afanye kama yeye ni princess na mchizi huyu hapa ni queen. Sasa na hapa akataka kucheza cheza naye mziki, lakini mchizi vidole vyote na miguu yote ilikuwa tayari shatapaka damu. Baba akamchukua binti yake bwana. Baba akiwa anacheza na binti yake, mchizi akajisachisachi, akachukua ile cheni yake ama kidani chake chenye kiwembe, akaanza kukata kamba taratibu. Yani hawa watu wakafungua tena basement yao ambayo iko chini pale, na mwisho wa siku kuna watu wengi kumbe ambao wanawapa chakula. Yani hivi ndo namna ambao watu wanawapa maji. Hawa watu wako chini kama mazombi. Yani hawa watu wamefanywa mandondocha. Hawa watu hawajijui sasa hivi, yani akili zao haziko sawa na binadamu. Yani wamebadilika na kuwa viumbe vya hatari.
Lakini sasa wakamwambia na huyu hapa ni muda wake na yeye kumtawaza kumweka kwa ndondocha. Bi mkubwa yeye hana analoelewa, kwa sababu unapomwangalia hapa utosini na bidada na kama ana ndonya, yani zile ndonya za Kimakonde. Lakini hapa mchizi anamwambia bwana, sasa hivi hebu chukua drill hilo na jitahidi upekechue pekechue hapa kwenye kichwa chake, ili mradi na yeye asiwe na akili kama wengine, awe malimbulunga kujisemea Makonde. Basi kuchukua ile drill bwana, dada akalichukua akasema, huu baba ni wa kwangu, naomba nimkatekate mwenyewe, nimtengeze tengeze mwenyewe. Mchizi Brett amini, na kweli drill iliingia taratibu pea. Dada hana hata habari, ndo kwanza anacheka na kumwangalia Brent, akabaki kama amebaki kama zombi. Yani Brent amechanganyikiwa kidogo, akamwambia huyu sasa hivi tayari ashadata hapa, tukiendelea kumdatisha zaidi tutamkosa. Kwa hiyo inabidi kwanza afurahie na aone maumivu. Sasa kikafika kipindi cha kumwagiwa haya maji kama ubatizo wa huyu kuwa zombi kabisa, yani kuwa ndondocha, mtu ambaye asojielewa. Basi mchizi hapa kwenye kukatakata kamba na kile kicheni cheni chake huko anakata, Mungu akamjalia akajinasua bwana, akamtia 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 baba mkwe taratibu, akadondoka chini na kupoteza maisha. Lulu au Lala alichanganyikiwa sana baada ya kumwona baba yake amekufa. Lola akasema hapana Brent, lazima tufe wote, lakini Brent aliendelea kujipagawisha na kujitetea, na mwisho wa siku Brent alifanikiwa. Lakini kwenye kuchungulia humu ndani ya chini ya basement anamkuta Lola anakuja sasa, anaanza kumsukumiza na yeye adondoke humo ndani ya basement. Lola akafanikiwa kumtupa Brent katika basement, lakini Lola alimfuata mama yake kwanza na kumaliza hasira zake na kumnyonga mama yake vikali. Yaani Lola alikuwa akili zake haziko sawa, na huku chini mchizi alipotiwa katika hawa watu ambao hawajielewi, ilibidi apambane vikali. Tunarudi upande wa mama yake huku akiwa yuko tayari na stress nyingi za kutosha, lakini hapa wanakuta redio ya Mia pamoja na Jamie ambao zimeachwa zimetelekezwa, na huu ni ushahidi. Sasa kuna kitu ambacho dada anaanza kukihisi Holo, anasema da ise, huyu jamaa kuna sehemu aliniambia kuna demu alimtaka akamkatalia. Sasa isiwe kama dada anafanya kitu kibaya, kwa sababu ubaya ule unajua kwa wenzetu, ukimwambia mtu bwana kesho nitakuwa au utakuja kufa, watu wanatutunga kumbukumbu, kwa sababu likimtokea jambo lolote watu lazima wakufate wewe ambao umemfanyia. Kwa hiyo bwana mdogo baada ya kuhisi vile, ikabidi amwambie babake, na baba mtu hapa kaangalia angalia, akasema hapana, acha niende hiyo sehemu mwanangu ameniambia, ili mradi nikaangalie. Lakini kufika hapa anakuta damdamu na dalili mbaya, na akabomoa ule mlango ili mradi apate kuingia. Huku Brent chini anapiga piga dude lile kwa msaada, kwa sababu alipambana na wale viumbe ambao walikuwa chini na kufanikiwa kuwaua. Lakini hapa mzee Paulo anapofanikiwa kuingia ndani, Lola hakumwacha salama, akamtia nyundo na mzee akadondoka chini. Yaani Lola ni zaidi ya mwanamke mafia. Yaani Lola amemponza na baba amejiponza mwenyewe, amejileta katika kinyambasila na kupoteza maisha moja kwa moja, maana nyundo moja tu na kudondoka chini. Lola anamwambia hakika umeua babangu, hakika sitakuacha wewe na familia yako yote. Na Lola akachukua kile cheni cha yule jamaa ambacho kilifanya mauaji na akakivaa shingoni, akamwambia sasa naenda kumuua umalaya wako Holo, ili mradi sote tukose, na wewe huna utachokipata. Lola kwa hasira ya mapenzi, kwa sababu alikuwa anamtaka mchizi kimapenzi, na mchizi yeye hakumuelewa Holo, alimuelewa yule demu wake. Sasa hapa Horo akapata wasiwasi, ikabidi mbona Faza tangia jana nimemwambia huko aende, lakini hakuna kinachoeleweka. Lakini hapa katikati ya barabara bibi dada akifuata familia, na mwisho wa siku alikwepa. Umeelewa? Baada ya kuikwepa mchizi, Horo anamkuta udada macho kwa uso, uso kwa macho, na hapa akamwona ni kweli, kwa sababu ile cheni ya ujamaa yenye kiwembe iko shingoni hapa, akajua huyu si mtu wa kawaida. Sasa hapa ni Lola na Horo, mkono unaanza na Horo anataka kujitetea na Lola anataka kulipiza kisasi, kwa sababu anajua huyu ndo chanzo cha kufanya mwanaume yeye asimtake. Kwa hiyo hapa ni mambo ya kupigana tu, mambo ya kutoboana toboana. Chizi akaanza kujitetea na Holo akataka kumuua, na Lola akaona usinitanie, mimi nitakufuata kokote utapokwenda. Mchizi huku chini Mungu akamjalia akapata akili kidogo na kuwapanga panga wale maiti ambao wako kule chini, na akapanda gari moja kwa moja ili mradi kwenda kunusuru familia yake. Akachukua ile gari ya Paulo ambayo yule askari, lakini hapa akiwa yuko barabarani sasa, leo lazima ameendesha tena gari, lakini leo atafanya kitu kwa ufasihi, maana muona Lola anamkimbiza Holo, akamkwepa Holo kwa mbele. Lola akaja akaivaa gari moja kwa moja, na baada Lola kupanda ndani ya gari anamkuta bwana wake aeleweke, akamwambia wangu na nini wewe? Akamwambia tulia mama, nitakaa sawa tu. Basi mchizi kwa hasira na jazba akamwangalia Lola akasema, Lola, ama zako ama zangu, ulifanya babangu amefariki, umeua watu wengi, na sasa siwezi kukuacha, lazima nikuue. Mchizi akarudisha gari nyuma reverse.
Na moja kwa moja hakuwa na huruma, akammaliza Lolo. Na hapa usiku huu ukawa usiku mmoja wa amani na usiku wa furaha, kwa sababu mambo yote yameisha na mambo yote yamekaa sawa. Wamemuua yule mwanadada mshenzi, na mama yake Clara kidogo amekuwa na amani, amekuwa na neno zuri la kumwambia mwanaye ama kumwongoza mwanaye. Kwa hiyo mtoto alijitahidi na akapambana na familia yote kawa kitu kimoja. Na picha yetu kali na simulizi kama hizi ni hapa hapa Tamu TV pekee Recap. Usisahau kusubscribe, tuonane katika movies zinazokuja. Chao.